Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu sana tuzungumze lugha moja ya kimichezo, na wakati huu pia nakupa taarifa ya mwendelezo kuhusiana na ile taarifa ambayo ilisumbua pia katika mitandao ya kijamii katika ardhi ya Tanzania, na ni kumuhusu mzee Magoma. Huyu ni mzee kutoka ndani ya klabu ya wananchi Young Africans ambaye alifungua kesi mahakamani na mwisho wa siku ikaonekana kama kesi ameishinda na kuweka nafasi za uongozi za Young Africans kwa maana ya viongozi wake katika wakati mgumu ama matatani. Na ikumbuke kwamba wakati ambapo mahakama inatangaza kushinda kesi kwa mzee Magoma, siku moja baadaye mabosi wa klabu ya Yanga walitoa tamko juu ya hukumu ya kesi iliyofunguliwa na wanachama wa klabu hiyo kulikataza baraza la wadhamini na kuweka rehani nafasi ya viongozi waliopo madarakani. Na waziri mwenye dhamana ya michezo pia Dr. Damas Ndumbaro akaamua kujitosa pia katika sakata hilo. Dr. Ndumbaro ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo alisema kwamba njia sahihi kwa Yanga kutatua mgogoro na wanachama wake ni kukaa meza moja na kufikia mwafaka. Ndumbaro alisema hayo mara baada ya mgogoro baina ya wanachama wa klabu hiyo na viongozi kutokana na hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo ilitolewa Agasti 2, 2023 ambayo imemwondoa ama imeuondoa madarakani uongozi wa klabu ya Young Africans. Hukumu hiyo inatambua baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1968 ambayo ilifanyia marekebisho 2011 na mengi yakaendelea kujiri pia kuhusiana na sakata hilo. Sasa siku ya hivi leo taarifa rasmi ni kwamba mzee Magoma ameshindwa kwenye kesi yake dhidi ya Yanga ambapo hukumu imetoka leo Agasti 9, 2024 saa 5 asubuhi katika mahakama ya Kisutu, na mzee Magoma anatakiwa kuilipa fidia klabu ya Yanga. Yaani Yanga wanapaswa kulipa fidia na mzee Magoma, na fidia yenyewe ambayo inatajwa hapa, akizungumza na Wasafi Media, namzungumzia meneja habari wa Young Africans, meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe anasema kwamba Magoma atatakiwa kulipa ama kuilipa Yanga gharama zote walizotumia katika kuendesha kesi hiyo. Kwa hiyo Magoma ameshindwa kesi na atatakiwa kuilipa klabu ya wananchi Young Africans. Ni taarifa ambayo imetoka hivi punde na nimekusogezea kupitia VOT Media. Endelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Naitwa Nahodha mstaarabu Parakodimba Jacob Mlai, asante, endelea kuhusiana na sisi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.